Haleluya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao ametupa, na leo ni siku yetu nzuri ya Ijumaa ambapo tunakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara. Na Roho Mtakatifu amekuwa anatuongoza namna mbalimbali za kuomba kuhusu ishu za wafanyabiashara, na tumemwona pia akiwa anafungua sana biashara za watoto wake, akiwa anawaongeza, akiwa anawapa namna ya kujua shetani anapita wapi, na amekuwa anazuiliwa kila wakati. Na leo Roho Mtakatifu ametuongoza tuombe kitu kingine, ya kwamba kila biashara mpya zidumu zisife. Kwa sababu sasa imekuwa ni kama trend na watu wanafikiri ni kitu cha kawaida. Mtu anaanzisha kitu mara kinakufa, mara yeye mwenyewe hana hamu tena anaacha, mara yeye mwenyewe anaona bwana, mimi naona tu niachane na hii biashara. Kwa nini ulianza? Kwa nini unaruhusu ife? Sasa tunafahamu wakati mwingine inakuwaga ni nguvu za giza. Nguvu za giza ndio zinasababisha, lakini kitu kingine ni hali ya kawaida ya moyo wa mtu kuchoka. Kwa tutakapoenda kuomba leo tutaomba na kila sababu ambayo inaweza kukuzuia sana na ikasababisha biashara yako isidumu ikafa. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Waebrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake hana tabia ya kufa, hana tabia ya kubadilika bila mpangilio maalum. Maana yake anadumu kila wakati na ana consistency. Anadumu, anadumu, anadumu. Kama baba yako anadumu, maanake kila ulichonacho wewe kinatakiwa kidumu. Biashara yako inatakiwa idumu. Wewe mwenyewe mfanya biashara unatakiwa udumu kwenye hiyo biashara. Mungu akikutanua basi anakutanua, lakini sio unaweka mtaji kwa kitu kingine alafu hicho cha zamani kimesha kufa. No, that's not God. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tukaombe kwanza toba na rehema kwa kila ambaye aliwaza kufunga na kumbe halikuwa wazo la Mungu, kwa kila ambaye alishafunga na kumbe ilikuwa si mapenzi ya Mungu. Tukamwambie Mungu atusamee, alafu atupe nafasi nyingine. Kwa hiyo kama uko sehemu ambayo unaweza ukakaa tukaomba, basi just sit somewhere, au kama unapenda kusimama simama, lakini nashauri sana ukae, kwa sababu kama kuna shida ya nguvu za giza tutakapoanza kuomba tu zitatoka. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa sehemu ambayo uko comfortable, ukiweza ukanyanyua mikono yako juu na tukamwambia Mungu neno kwa pamoja. Hebu sema na mimi haya maneno. Bwana Yesu, asante kwa kunipenda mimi pamoja na biashara yangu. Leo hii tena naileta mbele zako, nifungue ili biashara idumu na ili isife. Amen. Sasa ngoja na mimi niombe. Baba, nakuja mbele zako nikiomba toba kwa ajili ya huyu mtoto, e Bwana. Nakuja nikiomba usamehe Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya na kimekupa na wakati mgumu wa wewe kumsaidia yeye, kwa sababu hiyo biashara imekufa. Hiyo biashara amefunga. Hivi nilivyokuwa ninaomba, nimeona bastola. Kuna mtu ambaye ulifunga biashara kwa sababu ulivamiwa na majambazi. Ninafuta hizo picha kuanzia sasa, nikitangaza ya kwamba umefunguliwa, nikitangaza ya kwamba utaenda kufungua hiyo biashara tena na utapata faida kuliko mwanzo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya rehema zako e Bwana, na asante kwa ajili ya msamaha wako e Bwana, maana tunajua tutakapoenda kukemea chochote kinachoua biashara zao hamna kitakachobakia, na wewe Bwana utakuwa kiongozi kwenye hiyo biashara, na wewe Bwana ambaye ni jana, leo na hata milele, usiyebadilika, usiye na kivuli cha kusitasita, utatusaidia e Bwana, na utawapa uhalisia wao e Bwana, na utawapa kudumu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuja mbele zako na kukuomba, wewe ni Mungu ambaye unasamehe na wewe ni Mungu ambaye unafungua. Sasa kila kinachosababisha hiyo biashara ife, kila ambacho huwa kinasababisha biashara zao zife, ninakikemea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na kila aina ya ushindani mkali, ushindani kila mtu anafanya unachokifanya na inafanya biashara yako ife. Ninatamka kuanzia sasa Katikati ya wengi utasimama juu, katikati ya wengi utafanya vizuri, katikati ya wengi hautashindwa, katikati ya wengi utapiga hatua kuliko waliokutangulia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wengine Bwana huwa wanawaza wanafunga au biashara zinakufa kwa sababu ya bidhaa kuexpire mapema, katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye bidhaa yake ina expiry date, ninatamka wateja watakuja na watanunua hivyo vitu kabla ya kuexpire, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninatangaza ya kwamba wateja watatoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kabla hivyo vifaa, hivyo vyakula, hizo bidhaa hazijaharibika, zitakuwa zimeshaondoka na hautapata hasara katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanafunga biashara zao kwa sababu ya haraka ya wateja. Mteja anaomba amfanyie kitu haraka haraka, anakiharibu. Kwa hiyo kikitokea kwa muda mrefu anafunga biashara yake. Wateja wote walio na haraka ninawastopisha. Ninatamka ya kwamba watakuja na wataendana na pace yako. Ninatamka ya kwamba watakuja and they shall go according to what you think fits. In the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchawi unaowalazimisha wafunge, Uchawi wa mafundo, uchawi ambao unawekewa vifundo, unawekewa kiwango cha ufike mpaka wapi, Na muda ukienda ukifikia kwenye muda wa biashara kufa na kufungwa, basi hiyo biashara inafilisika na inakufa. Kila uchawi uliofanywa ndani yao, kila uchawi uliofanywa kwenye biashara zao, ninaukataa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila wadada ambao wakikaa dukani duka linafilisika, wakikaa dukani wateja hawaji, wakikaa kwenye biashara zako hakuna kinachosogea, wakikaa kwenye eneo lako la biashara vitu vinaenda vibaya, wao wakikaa hakuna anayesogea. Ninawakataa wadada kuanzia sasa, ninawakataa wadada kuanzia sasa. Na wengine ambao nia yao ya ndani ni nzuri, lakini nguvu za giza zinawazuia, katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba kuanzia sasa umefunguliwa, na wewe dada unayesimamia hilo duka utafanya vizuri katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana, kinachofanya biashara zao zife haraka ni madeni. Mungu, ninatamka utawasaidia kulipa. Ninatamka ya kwamba utawafungulia milango ili ya kwamba walipe, wengine watasamehewa. Na kataa kinyume na hiyo roho ya madeni ambayo inafuatilia hizo biashara katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninaenda kwenye location zote ambazo hazina wateja, na kwa sababu hazina wateja, e Bwana, inawalazimu wafunge vitu vyao, inawalazimu waondoke kwenye hayo maeneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza location utakayokuwepo, Bwana atakurehemu, Bwana atakurehemu na atakuletea wateja katika jina la Yesu. Ukiwa unaandaa kwenda eneo jingine, hilo hilo eneo, rehema za Bwana zinakujia, rehema za Bwana zinakujia, rehema za Bwana zinakujia, rehema za Bwana zinakujia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wale wengine ambao wanashindwa kufanya biashara na kufunga kwa sababu wanakosa uvumilivu, wanakosa kusubiri, neno lako linasema aniaminie mimi hatafanya haraka. Baba, ninakuja nikiwaombea ya kwamba utawasaidia na ya kwamba hawatafanya haraka ya kuondoka kwa sababu tu kuna vitu wameona haviendi sawa. Baba, ninatamka ya kwamba utawapa timeline ya kwamba hebu kaa hadi muda huu ili wateja wako wazoee, ili watu unaofanya nao biashara wazoee, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, utawapa kuvumilia e Bwana. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na roho ya utapeli. Wengine walitapeliwa biashara zao, wengine ni mpya, shetani ameandaa matapeli waje wa watapeli. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila aina roho ya utapeli, nasimama kinyume na kila aina roho ya utapeli ambayo inataka ipite hadi kwenye biashara zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaikataa kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninawaleta wale wengine ambao Walikuja wakiwa na matarajio na yamekuwa hayajatimia. Wamekuwa na wrong expectations, wamekuwa wana expect zaidi ya uhalisia. Kwa muda mfupi walidhani wangetengeneza kiwango fulani cha pesa, lakini imekuwa ni tofauti na wanatamani wafunge. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kwanza ninafuta matarajio yao na ninaweka matarajio ambayo ni sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus, natangaza ya kwamba yale matarajio yako yatakuwa ni sahihi kuanzia sasa. Roho Mtakatifu uliye msaidizi mwema, ukampe kukumbuka, ukampe kuelewa sawa sawa na vile ambavyo anatakiwa aelewe na aone, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Yoyote e Bwana ambaye kwa sababu ya sadaka za mizimu alishindwa na biashara inakufa, pepo uliyetokana na hizo sadaka, achia hiyo biashara, achia hiyo biashara mpya. Kila roho ya mauti ambayo yenyewe inakaa kwenye vitu ambavyo vinatakiwa kuwa na uhai, ninakuondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninatangaza hizo biashara zitadumu, hizo biashara zitakaa. Hata yule ambaye alikuwa anaona hawezi, amefikia mwisho, mtie nguvu e Bwana. Neno lako linasema those who wait upon the Lord shall mount up like eagles. Baba, ukawape ile nguvu ya kiungu ya kupanda juu kama tai, ile nguvu ambayo itafanya biashara zao zidumu, ile nguvu ambayo itafanya zisife, ya karama shanda, iwe ni ya zamani au ni mpya, katika jina la Yesu Kristo ninaiweka wakfu kwa upya hiyo biashara. Nikitamka haya maneno yaende nayo hiyo biashara. Biashara, sikia neno la Bwana, hautajifunga katika jina la Yesu Kristo. Utatumikia kusudi la Bwana la huyo mtu kukutafuta wewe, ukafanyika kwa hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru e Bwana, maana watoto wako e Bwana hawatazika tena biashara zao, hawatazifunga tena biashara zao. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kila ambacho utakifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. This is Minister Mocky.